Hii ni Mtoro TV.
Sasa mbuzi tufanye basi watoto watatu kama anavyotaka Sheikh Rama. Watoto wangapi? Mbwa yani amna amna saba. Yani ukiona mbwa ana mimba amna amna saba, kama paka vile. Hiyo ndio amna amna anakwambia. Lakini iko siku akicharuka, kama alifanya kazi vizuri ile, watoto 16 mama mbwa anazaa. Mimi nimefuga fuga sana vidudu, hasa paka. Paka bwana, ukimwona na mimba, mimba ya kawaida tu. Sasa ngojea aendelee ba. Akitoka pakuweka mguu na nyumbani. Unapaka kuwatia majina tu. Wewe utaitwa Nusura, cha kiume utakiita wewe utaitwa Saidi. Alafu mwingine kama kuna mtu mpendi pendi huko anaitwa Muhsini. Huyu jamaa ndo Muhsini. Cheusi kile kipaka cheusi. Huyu ndo Muhsini wetu ndani ya nyumba. Wanazaliwa wengi. Sawa? Lakini kwa sababu hawaliwi wale mbwa, labda kule mkoa mmoja wanakula kidogo. Lakini zamani pia siku hizi hawali. Wale kajimbwa kanyeka alikuwa kadogo. Mnajua kisa cha kajimbwa? Walitoka watu Dar es Salaam walienda mkoa fulani, wakakaribishwa supu, walikuwa wengi. Walikuwa na njaa, wakanywa ile supu vizuri, wakashiba, wanajipepea upepo. Akaja mke wa mwenyeji wao akamwambia, mmeshiba baba? Tumeshiba. Tusameheane, kajimbwa chenyewe kalikuwa kadogo. Walitapika. Kadogo sana kajimbwa. Tumeelewana? Haya, hiyo tunachangamsha changamsha mlalalala. Na najua kuna wengi wanakuja wanafuata hizo. Na hapa zikauki ziko za kutosha. Tumeelewana? Sasa mbuzi anazaa watoto watatu. Mbwa anapiga mpaka 16. Lakini mbuzi watabaki kuwa wengi kwa sababu wanatumika. Kwa sababu wanaliwa kila siku. Hata ukienda mbugani, sawa, kuna wale wanaitwa pofu. Unajua wale wanyama wanaitwa, wanaliwa na wanyama wote porini kule, simba na wala. Tizama idadi ya simba na wale. Na yule pofu anazaliwa mmoja tu. Mama pofu anazaa, lakini simba na wala wale mpaka anatoa macho hivi. Wanampitia hivi anasema kesho. Sawa? Simba anazaliwa wengi simba. Simba watoto wake kwa wanakuja mama simba ana watoto kama hivi nyinyi hapa. Simba mmoja ndio watoto wake hapa. Kama paka vile. Allahu Akbar. Lakini yule pofu anazaliwa huko. Basi simba wanawala wale na wale machita, machui, sawa, mataiga wale. Mbwa mwitu, mpaka fisi naye anashiriki kuwala wale, lakini hawamalizi. Na wakiondoka wale kwenda hivi milioni, wengine warudi hivi milioni 2, kwa sababu ndio wanaliwa kule. Sasa na wewe ukitaka ufanikiwe, kama una ilmu, fanya kazi ya kusomesha, haishi. Kama una pesa, kula na wenzio, hazishi. Mungu atakupa kila siku. Leo natoa kodi nyingine hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unapata hela unakula peke yako. Mungu akupi. Sawa? Na siku ya kuzitoa hizo anakuja na staili mbaya sana. Anakuletea majambazi au anakuletea moto, unakula zile. Au anakuja mzee mmoja anaitwa TRA, anakupigia hesabu sasa. Lazima kau anaanza miaka 20 nyuma huko. Lazima uanze kubabaika. Tumeelewana?
Hii ni Mtoro TV.